Ngenga, na leo tupo kwenye siku yake ya kuzaliwa kabisa maeneo Magomeni. Mambo vipi bwana?
Poa.
Si?
Alhamdulillah.
Sasa miaka mingapi mzee?
Yaani miaka yangu sitaji kwa kweli. Siengakosa majimbo.
Kidogo tu
Kuna vitu vingine tutaongopa tu miaka.
unasema tu hapo
Hapana, tutaongopa. 34.
imeisha hiyo.
30?
34.
Bwana.
Habari ndio hiyo.
Kwamba ni kingunge ngolimiu au bado namba D?
Yaani mimi naona kama bado namba hii, namba hii mpya kabisa.
Hapo almost tukube kama miaka mingapi hivi?
Nafanyaje?
Maana tumeona leo uko peke yako. Umekata keki mwenyewe na umekula mwenyewe, hatujakuona ukiwa na partner pembeni.
Wengine maisha yetu tunayafanya siri. Kuna vitu vingine huwezi kusema kwa watu. Sio lazima, maana watu watakujaji mpaka watakutukana. Sasa nini kutukanana kwenye dunia? Ndio maana kwenye mitandao inaingia na ya kwangu. Kwa mwenye kutukana nitukane mimi. Akiniweza nitukane, akiniweza live anifuate live. Ili tujibizane kama mimi naye, kama ataniweza, yeye aseme pale mimi niseme hapa. Kama hivi kuna mtu anakusema kwenye mitandao moja kwa moja, maana yake anakuogopa. Aje live live. Yeye aseme kwa mimi niseme hapa. Yaani kwa kifupi kwamba kila maisha yake duniani. Mwingine anaamua kutoa mambo yake live, mwingine anaamua kuyaficha. Kama mimba Mwenyezi Mungu anazificha Mwenyezi Mungu kwenye tumbo, hazitoi mpaka mtoto anapoamua kumtoa. Basi sisi binadamu tufiche mambo yetu mpaka siku inapobidi kwamba hapa mambo yanajulikana, hakuna namna.
MZEEWANGENGA, leo tumemaliza kama shilingi ngapi katika kuvunja kabati?
We niache tu. Sina haja ya kusema. Hapa ni 180,000.
Hiyo laki moja ngapi?
180,000.
180,000.
Rosi hapo.
Kasoro 20,000, 200,000.
Hii ni 180,000.
Suti
Suti yangu 780,000. Kiatu
180.
180,000, suti 780,000.
Bwana MZEEWANGENGA, hii show yote juu mpaka chini nani ameisimamia?
Mwenyewe.
Mwenyewe
Mimi sipendi kupangiwa kuvaa kwa sababu naujua mwili wangu. Ukinivaisha unaweza kunivaisha kitu kama kanzu ukakuta nimevaa kama dira. Tunajiangalia tunavyofanania. Unaweza ukavaa kitu kama umevaa dira, Lakini najua nivae kitu gani nionekana. Ndio maana nikaamua 1 2 3 4 5 6 7 8 8.
Bwana MZEEWANGENGA, tumekuzoea ukiwa na fimbo yako.
Fimbo nimeiacha. Naombeni fimbo yangu tafadhali. Wewe, naombeni fimbo.
Ukiwa kama Mswahili, inasemekana kwamba huenda ile fimbo ina jambo.
Nilijua tu hii.
Naomba utuambie hii fimbo.
Ndio hii.
Naam, hiyo hiyo fimbo yako hiyo. Ina mikoba?
Kwa kweli unajua nikwambie kitu. Duniani huwezi kufanya jambo jema watu wasiseme. Hii ni taarabu, zetu za taarabu tunatengeneza sisi, wao wanapeleka mbio wanaimba singeli. Kwa hiyo watu wa singeli wasije wakajisikia kwamba muziki unakuwa, ile ni taarabu. Wao wameibadilisha, wamepeleka mbio zaidi. Sababu sisi tunapiga sebene ta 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 ta.
Hiyo kupeleka mbio kwao ndio imefanya taarabu hii isiweze kutapika.
Watu shukuru sisi. Watu wa singeli watushukuru. Yaani watushukuru sisi tumefanya muziki wetu umewapa njia yao kupata mafanikio. Watushukuru kwenye hilo. Dulla Makabila, mdogo wangu D Voice. Nani mdogo wangu nani yule nampenda yule. Ukisikia chochote kunihusu Seneta Kilaka, mdogo wangu yule nani Dogo Bala, mjue kabisa mnaimba singeli, lakini muziki wa singeli ni muziki wetu sisi. Nyinyi mmeuchukua mmeutumia. Na kweli binadamu tumia fursa. Kama mimi kibao kata wanaimba watu wangapi? Lakini mimi nimeamua kukichukua nikakipiga kibao kata model, leo mimi natamba. Hakuna mtu asijua MZEEWANGENGA nani.
Sawa. MZEEWANGENGA, we ni mtu wa mjini, na kama kwamba yeye alitunzwa mwisho siku ya kwa kwenda kutunza na vitu kama hivi. Neno lolote.
Mimi neno langu kubwa ni kwambieni kitu. Kwenye hili umeniuliza, huyu maswali yake mimi namkubali sana. Ila kwenye hili unanitafutia ugomvi, lakini sijali. Niseme kitu kwa kifupi, mbona amekosea? Mimi deni langu mimi na wewe. Kwani tukakamatwe sie? Mimi tunadaiana, tumalizane mimi na wewe. Wanakamatwa wengine kwa nia ipi? Sababu ni nini? Niwaambieni kitu, chuki binafsi, roho mbaya inatokana na mtu kuwa tu hajiamini kwenye dunia. Umeamua kuingia kwenye mchezo wa kutunzana. Nimekupa 100,000, nipe 200,000. Nimekupa 200,000, nipe 300,000. Nimekupa 300,000, nipe 400,000. Ndio michezo yetu mjini. Kama huiwezi acha. Leo unapokuja kumpeleka mwenzio angemfuata kitasa wake tu akamalizana. Ugao umeenda polisi, nini kama sio kudhalilishana? Binadamu tunasaidiana. Unajua atakusaidia nani?
Mie bona rafiki yangu, swaiba wangu, namjua Hussein ndugu yangu, swaiba wangu, tunapendana, tunajuana. Lakini kwenye hili ame go step, amekosa, amekosea. Yaani kusikia watu wamekamatwa kwa sababu deni la fulani na fulani, hayo ni makosa. Kwa maana mtu atakuja kunitoa mimi, atanitoa na hela. Ile hela anatoa mtu wangu mimi, pengine kwa ana mgonjwa anaumwa, anakuja kunitoa mimi polisi. Sio kitu kizuri. Polisi sio sehemu nzuri. Uwe na makosa ya haki, lakini kusababishiwa na mtu sio nzuri. Mimi binafsi nakwambia ukweli, mimi mchezo wa kutunzana nimo. Naangalia sura ya mtu. Nikiona mwenzangu bandidu sana, utakuja kuniadhiri siku moja. Siingii kwenye huo mchezo wa kutunzana. Mimi nimo. Na mimi mnanijua. Mimi titifuatati kote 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 nipo. Unanijua Nick. Mimi kote kote nipo. Sichagui, sibagui. Ila mtu akinivuruga ndio nakuwaga mgomvi. Maana mimi kwenye dunia hii, kwenye au niseme Tanzania, wa kunishinda mimi sijamuona bado. Hela sina, mimi maskini tu kama maskini wengine. Sina lolote.
Swahili halisi.
Lakini Mswahili halisi, mimi kwetu Tandale. Tena Tandale yetu sisi ndio Tandale ulikuwa anakupoa simu, alafu anakuuzia wewe mwenyewe ulioibiwa. Sehemu nilikuwa nakaa mimi Tandale yetu sisi, wanakuibia simu, alafu anakuuzia wewe mwenyewe. Kwa hiyo manake usela wa kwetu, uhuni wa kwetu, mambo ya kishenzi yote yako pale. Tumestaafu sasa hivi watu wazima mastaa tena. Akina Diamond tumekaa Tandale, tunajuana. Kwa hiyo mtu anibabaishe kwenye mji huu. Ndio maana nakwambia mimi chelewe nimo, lakini angalia na sura. Hakuna kunisumbua kwenye dunia hii, labda Mungu peke yake.
Kwani deni ilikuwa na shilingi ngapi sasa mpaka?
Kuhusu deni sitakujua, maana pengine wamezungumza uongo, watatulopoka wakatufunge. Maana mambo ya polisi sio mazuri.
Au kutunzana watunzana gani shilingi ngapi wala watunzana ngapi?
Yaani mimi nikwambie kitu, sisi wengine wewe sisi wa 500,000 600,000 tuacheni. Wenzetu kuanzia milioni 10 kwenda mbele tuache kama walivyo. Sisi zetu ndogo ndogo.
Okay, MZEEWANGENGA, kwa kumalizia, tumeweza kuona leo umezindua bendi yako mpya. Je, unataka kuahidi nini mashabiki zako?
Mimi siko kuahidi, watu wananijua.
Bara.
Mimi siwaahidi watu, mimi watu wananijua. Wanajua mimi nani. Mimi nikisimama jukwani kazi ninayofanya watu wananijua. Siachi nyimbo. Siachi wimbo wowote. Mimi nyimbo za taarabu naimba, singeli mimi naimba, nyimbo za dance mimi naimba, sichagui wala sibagui. Mimi nyimbo yote ninakalia mbele naimba hiyo hiyo. Nampiga kinanda wangu Amuri Maguru yuko vizuri. Akitandika mimi naimba. Kukataliwa kubaya, mwacheni ababaike. Kukataliwa kubaya, mwacheni ababaike. Hata mkijisifi naamua nafanya kitu changu, mtu akiwa nimemsema shauri yake. Lakini lengo na dhumuni watu kupata burudani. Swala burudani mimi ndio kipaji changu.
Na tumeona Diamond ana moja ushawahi kumshawishi labda kufanya naye kazi.
Mimi Diamond nitafanya naye tu.
Ushawahi kuongea naye hata?
Yaani nini? Diamond? Diamond mimi nitafanya naye siku moja lolote. Kuhusu swala la sanaa, Diamond Platnumz. Diamond hajarogwa. Alafu Diamond sio mtu mwenye chuki. Nani anafanya hivyo? Nani mwenye laana hiyo? Nani mwenye laana hiyo kubwa namna hiyo? Laana usioachie na baba zako tukuachie sisi.
Bwana, huyu alikuwa ni MZEEWANGENGA. All in all kwamba we have to sign out.